Ajali hii chanzo chake ni uzembe wa dereva la Fuso ambao wanaendesha bila kuchukua tahadhari. Alikuwa ameyapita magari mawili makubwa ambao semi trailer, lakini pia walikuwa wanafukuzana na Fuso zingine mbili. Fuso ya kwanza ilifanikiwa kupita hizo gari zote mbili, Fuso ya pili ikapita na yeye huyu akapita kufuatia wenzie bila kuangalia mbele. Matokeo yake ndo akafika katikati, akakuta mbele kuna gari inakuja, hakuna namna, kulia aende, kushoto kuna semi na mbele kuna gari. Ndio kilichotokea hichi hapa. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitaendelea kuendelea kufanya kazi yao kuchunguza katika mambo yote haya. Lakini jambo la pili ambalo nataka nilitoe wito, gari hizi kama nilivyoeleza zilikuwa zinafukuzana mafuso matatu, na taarifa nilizopewa ni tabia yao, na wanawahi hivi kuwahi Dar es Salaam kwa ajili ya kushusha mzigo mapema kule Kariakoo au Urafiki. Anayefika mapema naambiwa kwamba kuna madalali kule Dar es Salaam wanawapa commission ili anaofika mapema kwa kuwaisha mzigo, na alafu madalali wengine walioko huku wa kupakia ndizi nao gari inawahi kurudi anawapa tena commission dereva anawahi kurudi. Kwa hiyo sasa Dar es Salaam anawahi commission dereva, na huku alikopakia mzigo Moshi anawahi commission. Kitendo hicho kwa madereva wote tumeona, tunashuhudia siku zote tunapopoteza ndugu zetu wa Tanzania wenzetu wasiokuwa na hatia kwa ajili ya tamaa ndogo, lakini unaweza kuangamiza roho za watu. Tukumbuke kwamba tunabeba binadamu, tunabeba roho za watu, lakini pia humo ndani, humo barabarani kuna watu wengine watumia barabara hizo. Nitoe rai kwa madereva wote na wito kwa madereva wote kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za barabarani wanapoendesha vyombo vya moto mchana na usiku, ili kujikinga na kutoa tahadhari kwa ajali kama hizi ambazo zinatokea pasipokuwa na sababu. Mpaka sasa vifo ambavyo tumethibitisha na ajali hii hivyo 17, na kile kimoja cha marehemu ambaye alikuwa anasafirishwa, jumla wako 18. Nao 18 wote tumewahifadhi katika hospitali yetu ya wilaya ya hapa Korogwe, na kati ya hao 14 wanatoka familia moja na mmoja yule marehemu, manake 15 wanatoka kwenye familia moja, na hawa watatu ndio walikuwa wamepatikana kwenye hili Fuso, ambao kwa maana wa kwanza ni dereva, wa pili dereva wa pili, wa tatu ni mwenye mzigo hizo ndizi, na kondakta au taniboi wa hilo Fuso ndio pekee aliyepona ambaye yuko majeruhi kule Bombo. Na majeruhi wako 12. Asubuhi ile tulisafirisha 10 kwenda hospitali ya rufaa ya Bombo kule Tanga, lakini kutokana na madaktari baada ya kuwachunguza kwa kina, hata wale wawili wote tumehamishia wako Bombo Hospital. Kwa hiyo majeruhi wote 12 wako Bombo Hospital. Na katika wale majeruhi ambao wapo kule Bombo, wawili wamebainika kwamba wanahitaji matibabu ya ziada, nao tumewasafirisha, tumewapa referral kwenda hospitali ya taifa Muhimbili Dar es Salaam. Kwa hiyo pale tutabaki na majeruhi 10. Katika hao 12, 8 ni wanaume, wawili ni wanawake na wawili ni watoto. Na katika vifo hivi vya ajali hii 17, wawili pia ni watoto, 6 ni wanawake na 9 ni wanaume. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, natoa pole kwa wafiwa wote, natoa pole kwa Watanzania kupoteza Watanzania wenzao 17 kwa wakati mmoja. Sisi kama serikali, baada ya kushirikiana kuwahifadhi vizuri marehemu wetu na kuwapeleka majeruhi kule Bombo, hatua zingine sasa hivi tunashirikiana na wanafamilia ili kujua utayari wao, wako tayari kusafiri leo au wako tayari kusafiri kesho. Lakini sisi kama serikali tutagharamia msiba huu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba msiba huu ni wa taifa na msiba huu ni wa serikali.